Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Mosi Februari ya tarehe 8 mwaka 2020 na kukaribisha kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya Tanzania. Basi leo ikiwa ni tarehe 8 ya Februari, tukianza kutazama kabisa upande wa magazeti, tunaanza na gazeti la Risasi. Naam, Risasi kabisa siku ya leo kurasa za mbele hapa inasema kwamba Esam afichua siri na Mobeto kwa Mondi. Naam, hiyo God is a great, hiyo Risasi hiyo. Kurasa za mbele hapa inakwambia kwamba achana na mafuta ya upako. Achana na mafuta ya upako, maombi mapya ya tikisa. Viongozi wa dini Bongo wagawanyika. Habari picha hii hapo kama unavyoona mishumaa juu ya kichwa, wengine wanakanyagwa huku. Okay, mambo ya kiimani. Naam. Okay, hapa tukigeuza nyuma gazeti ya Risasi nasema kwamba JB hajawahi kumsaliti mkewe, H Baba Flora amechanganyikiwa. Naam, habari picha hii hapa nasema kwamba polisi wa mkoa aliyefungiwa ndani miaka 5. Naam, habari picha huyo hapo, mama huyo alifungiwa ndani miaka 5. Kindani zaidi ukizama humo utapata taarifa hiyo. Naam, twende katika Mwanaspoti. Mwanaspoti kurasa za mbele kabisa siku ya leo Jumamosi nasema kwamba hewa chafu nyumbani, kuna mtu ataumbuka, kamera kuanika yote, Simba Yanga wamo bodi ya Jitosa. Okay. Msara jeshini, Nchimbi baraa kazi wanayo. Okay, naam. Simba mikono juu, mwendo wa mateka, Sven ajiweka pabaya. Okay, habari picha hapo. Naam, twende katika Mwanaspoti kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani nasema kwamba anauzwa Man United yashusha bei ya Pogba kwa pound 30 million. Okay, naam, twende katika Mtanzania. Mtanzania fikra ya kinifu. Mtanzania hiyo siku ya Jumamosi ya leo, aliyechana kuruhani asimamishwa kazi, anyimwa dhamana. Kurasa wa 3 hiyo. Raheem Sterling kuikosa Real Madrid. Okay, Membe atamba kuipa darasa kamati ya maadili CCM. Aha, NEC ya ijibu Marekani, tume huru ya uchaguzi. Maalim Seif mtegoni kugombea urais Zanzibar. Mjumbe baraza la wawakilishi awasilisha hoja binafsi kumbana, wamo wagombea ubunge na udiwani. Na Mwamposa sasa kupumzika kwa muda. Okay, tukigeuza nyuma gazeti la Mtanzania upande wa michezo na burudani anasema kwamba Barcelona inamhitaji Messi kuliko Eric Abidal. Aha. Majaliwa ataka kina Samatta wengi England. Okay, JKT Tanzania yamvuruga mtendaji mkuu Simba. Naam. Okay, twende gazeti la Mwananchi. Mwananchi kurasa za mbele kabisa siku ya leo nasema kwamba kwenye virusi vya corona wanafunzi wa Kitanzania wanaosoma Wuhan waomba msaada. Naam, siasa za Jumamosi, inshallah sheria mpya TRS ni mwendelezo wa kuinyima kazi za kiraia nchini. Okay, Mwananchi bado tunao kurasa za mbele kabisa sema kwamba maelezo ya Membe ya acha maswali ni yale aliyotoa baada ya kutoka kuhojiwa na kamati ya maadili Dodoma. Kinana asubiriwa CCM mawio mpaka machweo. Okay, watoto wito wa uchaguzi huru waongezeka. Kurasa wa 5 hiyo. Kotini ya mnyima Mbowe kibali cha kusafiri nje ya nchi. Koti ya mnyima Mbowe kusafiri kibali cha kusafiri nje ya nchi. Hivyo utapata katika kurasa wa 3. Hapa habari ya kurasa wa 2 inasema kwamba mtumishi aliyechana kitabu cha dini matatani, Majaliwa atuliza wananchi athari za mvua nchini. Okay, naam. Twende katika la Mwananchi upande wa michezo na burudani kurasa za nyuma anasema kwamba wadau watia mkono sakata la waamuzi. Wadau watia mkono sakata la waamuzi. Okay, Luis Kichuya waanza kwa nuksi Simba. Ni baada ya mnyama jana kulazwa chini na JKT. Okay, twende gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kurasa za mbele kabisa nasema kwamba wadaiwa milioni 3 3,065,600 wasamehewa ada za magari, kodi na riba. Aha, Majaliwa tumefanikiwa.
Habari picha yapo, tumefanikiwa, ina maana CGR, stakabadhi ya gari, daftari la wapiga kura, umeme vijijini, hiyo urea, aha. Okay, hiyo mapato juu, laini za simu, elimu bure, maji na afya. Okay, ndiyo Majaliwa anasema tumefanikiwa. Habari picha yapo. Dr. Abasi, watendaji chapeni kazi kwa uadilifu, waandishi washinda juani kusubiri kinana na Makamba. Okay, katika michezo nasema kwamba Simba yapunguzwa kasi. Hapa kushoto nasema kwamba Tanzania Ethiopia za kubaliana kurejesha wahamiaji 1300. Okay, Tanzania na Ethiopia hiyo. Aha, twende katika gazeti la Habari Leo upande wa michezo na burudani nasema kwamba Simba yapunguzwa kasi. Ehe. Kiduku Mwaikonya Dura kuwasha moto. Huyo bondia huyo mwanamatumbu huyo. Okay, Ruvu leo hawachomoki. Hiyo ni email. Naam. Twende katika Nipashe. Nipashe kwa sasa mbele nasema kwamba Jafo aagiza aliyechoma Qur'ani asimamishwe kazi. Bunge la ibana serikali ubora mfumo wa elimu ni kutoka awali hadi chuo kikuu, lasema uliopo huendani na ushindani, mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Aha. Okay, habari picha hapo. Upasuaji ubongo bila kufunua fuvu wa Eva Moi. Okay, waziri azuia safari za mafunzo makatibu tawala. Okay, katika michezo Yanga Ruvu ngoma nzito. Taarifa utapata katika ukurasa wa 32. Tugeuze nyuma gazeti la Nipashe upande wa michezo nasema kwamba Ronaldo afunguka angekuwa mvuvi, Yanga Ruvu ngoma nzito. JKT Tanzania yaizima Simba yapoteza mchezo wa pili katika ligi kuu bara msimu huu, lakini ikiendelea kuongoza katika msimamo. Naam, hongera. Naam, tuna gazeti la Uhuru. Uhuru kwa sasa mbele nasema kwamba naibu Zito Lissu ni baada ni aibu Zito na Lissu ni baada ya Umoja wa Ulaya kumwaga mabilioni kwa kuvutiwa na kasi ya maendeleo nchi ya serikali ya JPM. Wasomi wananchi wanena mazito kuhusu usaliti wao. Okay. Naam, tuna gazeti la Uhuru upande wa michezo na burudani nasema kwamba TAKUKURU yajitosa sakata la waamuzi, serikali yampa 5 Samatta. Okay, JKT yaiduaza Simba, Yanga Ruvu Shooting ni kisasi leo. Okay, tuna gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kwa sasa mbele kabisa nasema kwamba corona tishio kwa uchumi nchini, wananchi watakiwa kushiriki uchaguzi mkuu, mnyama Simba akapigwa taifa lazima tatubu. Okay, Membe awapa salamu, awatoa hofu wana CCM, aacha ujumbe mzito. Aha, Mbowe azuiwa ni kwenda Marekani, Uswizi na Uingereza. Mahakama uamuzi wa mahakama hiyo Mbowe kuzuia kwenda safari za nje. Okay, hapa nasema kwamba wachaguzi watumwa kuagua kukwama kwa ujenzi kituo cha afya. Wachagua wachunguzi hao watumwa kukagua kukwama kwa ujenzi kituo cha afya. Kizimbani kwa kumtia mimba mwanafunzi. Taarifa utapata katika kurasa wa 6. Tuende katika michezo hapa nasema kwamba mchezo mchafu dhidi ya Maalim Seif wafichuka. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, leo ikiwa ni siku ya Jumamosi, hayo ndio magazeti ambayo nimekuandalia siku hii ya leo. Naam, nakutakia siku njema kabisa na tulivu katika kujenga taifa na pilika za hapa na pale. Uwe makini na tuwe tahadhari, tahadharisha toka kuhusu mvua zinazonyesha hapa nchini. Naam, na asanteni sana.
Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.